Katika ulimwengu wa leo tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Na changamoto hizi zinatokana na mabadiliko ya maisha yetu. Mabadiliko haya yanatokana na sayansi, teknolojia na mambo mengine ya kiutamaduni. Na kwa hivyo kama hautajitofautisha na watu wengine, utakuwa mtu wa kawaida sana. Na katika somo la leo tutaangalia jinsi ya kuwa mtu wa tofauti. Na kumbuka ya kwamba unapokuwa mtu wa tofauti, hapo ndipo palipo thamani yako. Watu wanapenda watu walio tofauti. Watu hawathamini watu wa kawaida. Kwa hivyo, ili uweze kuwa mtu wa tofauti, somo la leo ni kwa ajili yako. Mwaka 1951, mwanasaikolojia na mwanasayansi mmoja aliyejulikana kwa jina la Solomon Asch alifanya utafiti. Utafiti ambao ulikuja kujulikana kwa jina la Asch Experiment. Mwanasayansi huyo alitumia wanafunzi kutoka chuo cha Ashworth College cha nchini Marekani, na alitumia wanafunzi 50. Na utafiti huo ulikuwa hivi. Alichukua wanafunzi 50, halafu akawa amechora mistari mitatu. Mstari mmoja akauita A, mwingine B, mwingine C. Katika hiyo mistari akaichora katika urefu tofauti tofauti. Kwa mfano A ukawa ni mfupi, B ukawa ni mrefu, C ukawa ni mrefu zaidi. Chukue mfano hivi. Sasa wale wanafunzi 50 pia alichomoa wanafunzi wachache. Hawa akawapa jibu la uongo. Halafu wale wengine waliobaki hakuambia maelekezo yoyote. Sasa akaanza jaribio lake, akawaita wote. Akawa anauliza, haya mnitajie mstari mrefu. Wale wajibu la uongo wanasema labda A, wakati A ni mfupi. Wale wengine ambao hawakupewa maelekezo yoyote wakaendelea kujibu, mstari mrefu ni C. Akaendelea kuuliza hivyo maswali hivyo hivyo, hawa wanajibu uongo, wengine wanajibu ukweli. Sasa alivyouliza mara nyingi nyingi zaidi, na hawa kwa sababu walikuwa na ujasiri, wanajibu majibu ya uongo kwa ujasiri, ilikuja kugundulika kwamba 75% ya wale ambao walikuwa wanajua jibu sahihi walikuwa wametekwa na hawa wachache wanaojibu majibu ya uongo. Kwa hiyo 75% ya walio ambao hawakupewa maelekezo yoyote, japo waliona kabisa ya kwamba jibu linalotajwa ni la uongo, ilibidi tu wafate wakiamini ya kwamba inawezekana kweli ni la ukweli. Lakini wanajua kabisa kwamba mstari mrefu ni upi, wanaujua. Ila kwa sababu hao wamesema mstari mrefu ni A, wakatekwa karibia 75%. Sasa katika jaribio hilo mwanasayansi huyo akagundua kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna kitu kinachoitwa normative influence, na cha pili kinaitwa informative influence. Sasa normative influence ni nini? Normative influence ni ile hali ambayo watu wanashindwa kufanya vitu vya tofauti kwa sababu wanaona kundi kubwa la watu wanafanya vitu vingine ambavyo sio vya tofauti. Kwa hivyo anaona akifanya hiki watu watamuonaje? Hiyo inaitwa ni normative influence. Yaani anaona kabisa ya kwamba ana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti, lakini kwa sababu jamii yake au watu wanaomzunguka wanafanya vitu kwa mazoea, na yeye anaishia kufanya vitu kwa mazoea. Kwa hivyo jaribio hilo linaonyesha kwamba kuna watu wengi ambao wameshindwa kufanya vitu vya tofauti katika maisha yao kwa sababu wanaona kabisa ya kwamba watu wengine watawaonaje, kwa sababu wanaona wataonekana ni watofauti na watu wengine. Lakini jambo lingine pia katika utafiti huu mwanasayansi waligundua ya kwamba kuna kitu kinaitwa informative influence. Hii inakuwa hivi, yaani watu wanaamini ya kwamba jambo linalozungumzwa na watu wengi au linaloaminiwa na watu wengi kwamba ndio la ukweli. Kwa hivyo mtu anaweza akawa ni mbunifu, anaweza kufanya kitu cha tofauti, lakini kwa sababu Watu wengi wanazungumzia jambo hilo hilo moja, wanaishi katika maisha hayo hayo ya imani hiyo. Anaamini kabisa ya kwamba inawezekana ikawa ndiyo kweli. Kwa hivyo anashindwa kufanya kitu cha tofauti hata kama ana uwezo wa kufanya kitu hicho. Mfano mzuri ni mtu ambaye amesoma kozi fulani, alafu baadaye akaja akagundua ya kwamba ana kipaji fulani tofauti na kozi aliyosomea. Sasa anashindwa kufanya vitu vya tofauti kulingana na uwezo alionao, kwa sababu anaona jamii itamuonaje, mbona alisomea kitu hiki, mbona sasa anafanya kitu kingine? Yaani anaona kwamba jamii itamshangaa. Sasa hiyo inaitwa ni informative influence, kwamba yaani wewe una uwezo wa kufanya kitu, una uwezo mkubwa katika jambo fulani, lakini unaona ukifanya hicho kitu jamii itakushangaa. Sasa siri ya kuwa mtu wa tofauti ni kufanya kile kitu ambacho unaona ni sahihi kwako na kinaendana na malengo yako, hata kama watu wengine wakupinge. Na ili uweze kufanikisha hili, ni lazima ufanye mambo yafuatayo. Kwanza, epuka kufuata mkumbo wa watu au normative influence. Fanya kile kitu ambacho unahisi ndio kusudio lako katika maisha bila kujali watu wengine watasemaje. Lakini jambo la pili, epuka informative influence, yaani epuka kufuata kila kitu. Kuna taarifa zingine ni imani tu, watu wamejitengenezea imani zao, wamejengea imani zao katika jamii, lakini hazina ukweli ndani yake. Epuka kufuata kila kitu. Fanya kila ambacho unahisi kinafaa katika maisha yako. Sasa napokuwa nikielekea mwisho wa somo hili, naomba nikuulize swali. Je, maisha unayoishi umeamua mwenyewe au unaishi kwa sababu umeshawishiwa na watu wengine? Yaani, je, unafuata normative influence, yaani unataka kufanana na watu wengine, au unafuata informative influence, kwamba wanavyosema watu wengine ndio unaona ni sahihi na kwa hivyo na wewe unafuata? Basi unaweza ukacomment hapa chini na mimi pia tutashirikiana kwa pamoja ili tuweze kusaidiana kuweza kufikia mafanikio. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii ili iweze kuwafikia watu wengine zaidi na wenyewe waweze kufanikiwa. Asante na karibu katika video zinazofuata.